Kitu katika dunia kinafundishwa. Mtu hajazaliwa anajua.
Eh.
Hamna mtu amezaliwa anajua.
Okay.
Japo unajua kuna ile imekuja tu automatically kutokana labda na labda mzee wako alikuwa fulani na wewe una ile damu kutoka.
Eh.
Kama mimi babu yangu alikuwa mwanamuziki.
Okay.
Babangu alikuwa mwanamuziki na mimi mwenyewe ni mwanamuziki pia kutokana na damu ya babangu na babu yangu.
Baba yako pia. Watoto wako unahisi watakuwa wanamuziki?
Wote wanafanya muziki. Mimi na mtoto wangu na watoto wangu wa kike. Mtoto wangu wa kike mmoja, wawili wanafanya, wanaimba kabisa. Wa kiume anaimba. Yaani watoto wangu wote wanaimba. Lakini kuna mmoja huyo yeye anapenda kucheza sana.
Okay.
Juzi tukamshauri, tukamwambia, anaitwa Miski. Tukamwambia wewe unaweza kuimba. Unapenda kucheza zaidi ya kuimba. Sasa utakaa nyuma ya waimbaji kucheza? Kwa nini usiimbe na kucheza? Kwa hiyo tumempa hiyo idea.
Si ile family, unaona kaka anaimba pale, dada anaimba, mi nacheza nyuma.
Ah, haiwezekani. No, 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 no. Anaweza hata mimi mwenyewe nilikuwa dancer mwanzo, lakini sijakubali bado yule ana uwezo wa kuimba. Mimi ningekuwa sina uwezo wa kuimba, ningeendelea kudance kwa sababu dancing inalipa pia sasa hivi.
Yes. Okay. Kwa ungeamua kurudi zako kwenye dancing.
Unajua hata anko wangu mimi amepita bendi ya
Kwa miaka hii sasa hivi singerudi kwenye dancing. Miaka 40 nirudi tena kwenye dancing
Lakini kwa kipindi kile by then dancing ilikuwa hailipi, lakini haikuwa inalipa.
ningeweza, mbudu hiyo ningeweza, lakini sasa hivi nisingeweza. Bwana.
Yeah.
Kweli na uzeuni kahangaike tena kujirusha rafiki yangu.
Kata mauno sana, lakini hata kwenye ngoma zako waga unacheza sana.
Na kwenye ngoma sasa hiyo tayari ushaniambia kwenye wimbo wangu.
Eh.
Kwenye wimbo wangu lazima nionyeshe juhudi.
Naomba niulize kitu cha kwanza nataka kujua. Prince Dully Sykes pale Instagram ana followers zaidi ya milioni 1 na anamfollow mtu mmoja tu. Niambie ni nani na kwa nini
Nimemfollow sasa hivi rafiki yangu Maua, mdogo wangu, mwanangu. Nimemfollow kwa sababu kanifurahisha.
kakufurahisha?
Kanifurahisha sana. Na ndio maana nimeamua kumfollow.
Okay.
Lakini hana maisha marefu pale.
Yani
Naumwa yani kumuona pale. Nimemfollow lakini naumwa yani kumuona pale, nimemfollow naumwa. Kwa ana wiki moja au wiki mbili kuanzia sasa hivi.
yani utamtoa kwa nini?
Ile ni kama zawadi, nimwambia kwamba nimekufollow wewe. Sijamfollow mtu mimi. Lakini nimemfollow ni kama zawadi, nimemfollow mdogo wangu.
Ni kwa muda gani umekaa bila kumfollow mtu?
Tangia naanza sijawahi kumfollow.
Haujawahi kumfollow mtu. Na kwa hiyo Maua Sama ndo amekuwa msanii wa kwanza au mtu wa kwanza akuwa followed?
Nisha kumfollow, no, nisha follow na kufuta. Yaani ile permanent kabisa, ile yupo mtu pale ndani.
Hakuna hiyo. Hebu nitajie wasanii wa okay, watu watano ambao uliwahi kuwafollow baadaye ukawatoa na kwa nini?
Diamond, Babu Tale, na hao wamenifollow eti baada ya kuona wameni unfollow.
Kwa nini ulimfollow na kwa nini ulimtoa?
Wakakuunfollow back.
Wamemind kabisa yani, haiwezekana tutaki. Yaani hapana sisi tuna na unfollow.
Na sisi tunakuwa unfollow.
Lakini nakumbuka kama kitu Diamond alinifollow tena baadaye.
Eh. Ndo mpaka leo.
Uzalendo ulimshinda.
Okay.
Ndo mpaka leo.
Baba tu.
Eh.
Okay.
Alifollow baadaye. Kitu kama hicho, sina uhakika.
Kama bado anakufollow.
Kajeuri kale katoto nako. Sina uhakika sana lakini
Umenitajia wawili, Babu Tale, Diamond, mwingine
na mwingine anaitwa nani yule wa umbea umbea yule. Siku moja sema hujamfollow mtu tabia mbaya, akanisema nikamwambia nakufollow wewe leo.
kwa ukamfollow yeye.
Kamfollow nani rafiki yangu alafu dawa.
Mwanaume mwanamke.
Mwanaume nani huyo? Bwana mimi unajua sio Instagram, kwa hiyo watu wengi wa Instagram.
Hauwafuatilii sana. Okay. Sawa. Na pia nimeona kwenye nondo leo kuhusiana na ujio wa lebo yako mpya ya Misifas Music. Hii jina la Misifas Music limekuwepo kwa muda mrefu sana na umeshaulizwa mara nyingi sana kuhusiana na issue ya wewe kuanzisha lebo na ulisema hapana, hauna huo mpango, na umekuwa na studios lakini haujawahi kuwa na lebo ambayo inasimamia wasanii. Nini ambacho kimekupush sasa hivi?
Muda wake umefika. Muda wa Mwenyezi Mungu ni mzuri sana kuliko muda unaojipangia wewe pamoja na mganga wako.
Okay.
Kwa hiyo mimi muda wangu ule wa kufanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameniahidi na ameniambia ni mzuri. Mbudu, katika maisha ufate muda wa Mungu,
Yes. Na usifate muda wa mganga.
wa mganga. Mimi nafuata muda.
Okay.
Unajua wote walioanzisha nani, walioanzisha nini zao nini lebo zao wamefuata mida ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio maana unaona lebo zimeendelea.
Record label. Eh. Okay.
Kuna lebo kubwa na kuna lebo ndogo zingine. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu kama amenipa wazo hilo la kufungua lebo, Basi anipe na nguvu ya lebo yangu kufika mbali inshallah.
Isimamia vizuri.
Na
By the way, nimekuja na msanii ambaye yupo katika lebo yangu.
okay, kwa tayari kuna wasanii ambao umeshaanza kuwasign.
Tayari niko nao, ila bado nataka kuongeza kama wanne hivi.
Okay.
Wawili wa kike, wawili wa kiume.
And sisi tumechagua kupiga story na Prince Dully Sykes, baba wa muziki wa Bongo Flava. Nadhani tukisema hivi unanielewa Peti, eh?
Yeah, ni kweli napata vizuri kabisa.
Vizuri. Hivi Dully, haujawahi siku moja karoka kakuuma labda ukaamua labda kumrudishia mwenye wimbo wake wa Julieta, bana wimbo wako huo
Na
Wimbo Julieta nimrudishie nani?
Julieta, eh?
Nimrudishie vipi wakati wimbo ni wa kwangu?
Ah, ile si ilikuwa wimbo wa crew bana, wa group.
Mimi wimbo niliuandika mwenyewe na mimi hapa ndo niliwatafuta wale wote wengine na ndo niligawa verse kwa wote wale.
Okay, nani alilipa pesa ya studio?
Yes. Walilipa wale studio, mimi sikuwahi kulipa studio bro. Mimi nina wimbo bado nilipe studio.
Okay.
Eh? You want to be a star.
Okay. Okay.
Eh, mimi na wewe unataka kuwa star, mimi nakutengeneza uje kuwa star. Toa pesa.
Okay.
So wale walilipa 15,000 wote. Ile wimbo ulikuwa ni wa kwangu, niliandika mimi na ndio maana hakuna alikuja kulalamika kusema kwamba ule wimbo ni wa kwake.
Niliwahi kupiga story na
That was my song.
Malemele.
Si story bro, Sogi yupo hapo, anajua story kabisa. Soggy Doggy yupo juu.
okay.
Siku ambayo tunaenda kurekodi, Sogi alituona.
Mnaenda kurekodi.
By then Sogi ndo alikuwa msanii mkubwa pia.
Okay.
Alituona, anajua historia hii.
Yeah, Julieta.
Kwa sababu hata huyo mtu ambaye nimefanya naye Julieta alikuwa anasoma na Sogi. Hao watu ambao nimefanya nao, huyo nani BJB alikuwa pale.
Okay.
Lady Hanifa yuko pale kwenye kituo kingine cha redio. Wanajua story, wangekuwa tayari washasema mimi sikuwahi, kwanza sikuwahi kuchukua wimbo wa mtu mimi hata siku moja. Mimi ni mtunzi, nimebarikiwa kutengeneza wimbo na ndio maana hata unasikia natengeneza ngoma zinaishi mpaka leo.
Okay.
Mimi kitu kilichotokea kwamba wimbo ulikuwa wa kwetu wa kundi Soul Shakers.
Yes.
Lakini baadaye jamaa zangu kundi likavunjika, na baadaye ina maana zamani ukiwa na master ina maana wewe ndio mwenye wimbo.
Basi wewe ndio mwenye wimbo. Okay.
Umeshanielewa?
Okay.
Master alikuwa nayo BJB. Master kuwa nayo BJB, tumeenda kuhojiwa kwenye kituo cha redio sehemu, yule jamaa aliyotuandikia pale nani majina aliniandika mimi hapa Dully Sykes, hakumwandika yule mwingine.
Dully Sykes. Yes. Lakini master anayo yeye.
Anayo yeye. Baada ya mimi kuingia ndani itabidi nichukue master niweke mfukoni ili niingie nayo ndani.
Eh.
Kwa alinipa ile master mimi kutoka nayo master kufika tukakorofishana mbele, ukawa ugomvi.
Mhm.
So mimi nikaondoka na master.
Na master. Okay.
Kwa hiyo mwenye wimbo ni nani?
Dully Sykes. Mwenye master au?
Ndio wimbo ni wa kwangu. Hata hivyo wimbo ni wa kwangu, mimi niliandika mwenyewe na niliandika kuhusiana na mpenzi wangu anaitwa Julieta. Mwanamke wangu anaitwa Julieta, ndo nilimwandikia ule wimbo.
Okay.
Yes.
Sawa bana. Ni
Yeah, Mwasina Ngai. Na ndio maana hakuna wimbo ulivyotoka, hakuna mtu ambaye hata siku moja akaja kulalamika. Na wimbo ulivyotoka nilipokuwa star nikawakusanya wale wale, nikawaeka, nikawarudisha, nikawachukua, tukatengeneza kundi lingine la watu wengi linaitwa New Jack Family.
okay.
Niliwapeleka kwa bosi wangu G-Lava. Wale wenyewe wale ndio niliwapeleka kwa G-Lava na wakawa kundi moja pamoja na mimi, na wakaanza kutengeneza ngoma kupitia New Jack Family.
Sasa hivi umeamua kabisa kuingia kwenye management ya wasanii. Ni kwanza management yako ikoje? Ni wewe mwenyewe unasimama unawasimamia au kuna team behind ambayo inakusimamia wewe pamoja na hawa wasanii wengine?
Kusimama mwenyewe siwezi.
Okay.
Kusimama mwenyewe siwezi, nisiongope, siwezi kufanya kazi peke yangu.
Okay.
Yes, kwenye niko mimi lakini kuna watu nyuma wamesimama pia kwa ajili ya hii ni biashara.
Hao watu wanaweka mpunga pia au wanaweka ideas?
Mpunga, mawazo, kila kitu. Mimi ni watu ambao mimi ni bosi. Kwa hiyo wale wanafanya kazi kwangu.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa, tuanze na artist ambaye umekuja naye hapa. Anaitwa
Anaitwa Komi the King.
Komi the King.
Yeah.
Kwa nini Komi the King kama artist wa kwanza?
No, ndio jina amepewa, ndio jina nimempatia.
Yes, kwa nini yeye kuwa umtangulize Komi the King awe wa kwanza, yani firstborn wa Misivas Music?
Face.
Sababu yeye nafikiri ndo nimeanza kutafuta naye hiyo issue ya kuwa na lebo.
Okay.
Yes.
Anaimba na rap.
Anaimba na kurap.
Anaimba na kurap. Komi, mambo vipi mzee?
Yes bro. Bana, Mungu anasaidia bro.
Kwanza inakaaje, unajisikiaje ndani yako kufanya kazi na Prince Dully Sykes?
Of course kwa nafasi yangu mimi najisikia faraja, pia nahisi kama nikubarikiwa pia kitu kama hiki.
Okay.
Yeah.
Ni kwa muda gani ume struggle kukaa kwenye game Na pengine game imekupa nafasi gani mpaka hapa ulipo mpaka sasa hivi Misifas Music wamekuona na wamefikiria wanaweza wakakushika mkono wakakuvuta?
Of course safari yangu mimi ya toka na haso ni zaidi ya miaka 7, ila nimekuwa na bro kwa zaidi ya miaka 3. Na nimekuwa nikivumilia kitu hiki ambacho sasa hivi tunakifanya mimi na yeye.
Okay. Okay. Umekuwa ukivumilia tu.
Yeah.
Dully, kwako pale huwa kuna ni familia ya watu wengi sana wanakuwepo tu pale kwako. Kuna watu ambao wanaishi tu hapo, kuna watu ambao wanakuja wanafanya music wanaondoka, lakini ni familia ya watu wengi sana.
Nyumba ya baba.
Nini ni nyumba ya baba.
Wamepita wengi hapa.
Okay.
Wasanii wote hao wote wamepita kwangu. Hamna msanii ambaye hajapita kwangu.
Na wameishi pale pia.
Wasanii wote wamekaa kwangu. Wasanii wote yani wengi, sio wote, yani wengi wamekaa kwangu na kupita kwangu. Kwa hiyo wasanii ni wasanii wengi ni kama wadogo zangu. Kwa hiyo nimeishi nao vizuri, sikuwahi kuwanyanyasa kama wenyewe wanavyohadisia.
Okay.
Kwa hiyo pale ni nyumba ya baba.
Okay. Sawa, na unadhani wanarudisha fadhila ile ambayo unakuwa umewekeza ndani yao baada ya kuwa wameondoka?
Kwani kila mtenda wema anasubiri fadhila?
Unadhani wanarudisha ile ambayo kweli wewe umewekeza ndani yao kwa bana mdogo wangu?
Sihitaji, no, mimi nasaidia tu. Hata wewe Mbudu naweza nikakusaidia, lakini sihitaji fadhila.
Yeah.
Unapomsaidia mtu usitegemee kupata kitu. Kwani si kuna Mungu?
Okay. Yeah.
Basi wewe uone, huwezi jua pengine mimi mpaka leo naweza kufanya vizuri ni kwa ajili gani? Kwa ajili ya hao vijana ambao niliwasaidia.
Okay.
Huwezi jua leo mpaka leo nafanya vizuri, naweza kula ugali wa muziki wangu.
Okay.
Naweza kupata kuona faida ya muziki wangu ni kwa ajili ya wale kuwasaidia vizuri. Unapomsaidia mtu usitegemee fadhila. Au okay, unamsomesha mtoto ili baadaye apate hela kusaidia wewe. Basi mzazi namna hiyo, wajibu wako tu wewe msaidie mtoto wako aende yeye apate maisha mazuri.
Unatimiza wajibu wako.
Sawa, ili Mungu baadaye asije kukulaumu kwa kile ulichokitoa afu ukaenda kukinyanyasa kwenye dunia.
Okay.
Ile Wakristo tunasemaga unatengeneza hazina kwa mbinguni.
Mbinguni.
Yeye mtoto mwenyewe sasa mwenye kama ana akili atakusaidia Mbudu, kama hana akili atakuacha.
Atakupiga chini.
Lakini usimtegemee mtoto eti kwamba wewe nimekusomesha mimi, hela unakula mwenyewe.
Mwanzo ulianza na studio ya Dhahabu, Dhahabu Records, na nadhani ilitokana na hit yako ya Dhahabu ndio ambayo ilizalishwa, pengine ilizalisha hilo jina la Dhahabu Records.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, na baadaye ukaja na studio nyingine tena 4.12.
Studio 4.12.
Umeshaziunganisha hizi au bado zinajitegemea? Na kwa nini kama zinafanya peke yake kila moja, kwa nini mpaka sasa hivi?
Nishasemaga kwamba Dhahabu itakuja kuwa kama academy, watu wajifunze tu kupitia hiyo, lakini Studio 4.12 ndio studio ambayo Misifas label yangu, record label ya Misifas itakuja kurekodi kwenye Studio 4.12.
Okay. Okay. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wanapita pale, wanarekodia hapo 4.12.
Yes.
Na mpaka sasa hivi wako wangapi? Wasanii wako wangapi ambao
Bado kabisa. Hiyo ni plan ya mwaka I mean, sorry, ya mwezi wa 12 inshallah.
wasanii wa Misifas Music wako wangapi? Ni mmoja tu.
Mmoja tu ndio kwanza, na labda niseme na Tanzanite.
Okay. Okay. Yupo pia ndani.
Yupo ndani pia.
Okay.
Unakuta msanii unajua akitoa wimbo moja tu, akija ya pili ukimwangalia unakuta mpaka wewe mwenyewe unashangaa jinsi ambavyo amebadilika. Lakini Dully Sykes wa miaka yote yote kuanzia anaanza mpaka leo ukimwangalia kitu ya tofauti utaona ni hair style tu. Natamani kujua lifestyle yako iko vipi, kuanzia chakula, kupumzika, iko vipi mpaka umeweza kuwa hivyo ulivyo.
Katika maisha ukijiogopa, yani ukijipenda, ukijipenda pia utakuwa muoga. Utakuwa muoga kwenye kuangalia chakula, kuhangaika, kuepuka vitu ambavyo msanii labda ama msanii ama mtu maarufu yani hatakiwi kukutana navyo. Alafu pia kujielewa. Unajua wasanii wengi hawajielewi. Na hata ukijielewa, ukijua wewe ni nani, basi utaishi vizuri kila siku.
Vyakula gani ambavyo unapendelea sana?
Mimi napenda sana samaki. Napenda samaki, lakini chakula my favorite food ni makaroni na nyama ya kusaga ama tambi zile spaghetti Ya makusaga. Mimi ndio chakula ninachokipenda sana.
Zamani mtoto alikuwa akitaka kuanza muziki, unakuta wazazi wanamzuia sana. Na kitu ambacho wanakuwa wanasema kwamba muziki ni uhuni. Wakiamini kwamba kule kama ni msanii hivi, kama ni mwanaume basi atapata sana watoto wakali watakuya na nini na hivi. Na Dully Sykes nasikia ni moja kati ya wasanii ambao wana watoto wengi sana. Hongera kwanza kwa hilo.
Asante, shukrani.
Unafikiri labda ni kwa nini wazazi walikuwa na mawazo hizo? Pengine kutokana na hiyo labda kusikia leo Dully yuko na mtoto yule, leo kesho yuko na mtoto kule, namna gani kwa akanaamini kwamba muziki ni uhuni.
Kuwa na mtoto si uhuni. Kuwa na watoto sio uhuni.
Watoto nyingi, kila mtoto na mama.
Sio uhuni.
Ila
Kuwa na watoto sio uhuni. Babasi babako atakuwa muhuni wewe alikupata yeye akakuzaa.
watoto nyingi, kila mtoto na mama yake kule kule.
Sasa bro, kwani umepewa wewe kutundikia koti? Wewe si mtoto wa kiume.
Ya mtu moya.
Sasa mtoto mmoja ndio unajisifu kabisa una mtoto mmoja.
Mama moya.
Ndio maana yake nini sasa? Ndio wanaume gani huo?
Wanaume wema.
Mtume mwenyewe, mimi Muislamu, mtume mwenyewe alikuwa na wake wanne. Tena inasemekana 9.
Wandoa.
Wa ndoa. Mwanaume rijali, eti unasema kabisa una mtoto mmoja, eti wao kuwa na watoto wengi nje ni uhuni. Faida yake ni nini hiyo? Unataka tukueleweje bro? Ha? Mtu anaoa leo na bado anaenda kuchiti nje na anapata watoto.
Kwa fresh tu.
Of course, ni mtoto wa kiume bro. Mtoto wa kiume.
Dully, kwenye muziki sasa hivi industry imebadilika kidogo tofauti na miaka ya nyuma.
Mkongo unapotea.
Miaka
Mimi mwanaume mwema papa. Mwana mobali kitoko ya mwendo.
Sasa mubaliki toko mke wako, lakini anatoka anaenda huko nje anafanya yake, wewe unajifanya una mke mmoja.
Ya mwendo. Sasa hizo matabia Dully.
Sasa matabia
Natafuta ingine.
sasa ndio sasa huo si ndio uhuni sasa.
Aliyetulia.
Si unaona? Tumerudi huko kwenye uhuni, unaona? Unaacha yule unaenda kuchagua mwingine.
Aliyetulia.
Hebu huko.
Aliyetulia.
Okay, sawa. Bado swali langu mimi liko pale pale kuhusiana na industry kuwa imebadilika, tofauti na zamani ambavyo mlikuwa mnaenda kwa muhindi kugonga kopi na ilikuwa ndio main source of income pamoja na shows hapa na pale ambazo zilikuwa zinaingizia pesa, japo haikuwa nyingi sana kwa vile ambavyo mimi nafahamu.
Ndio.
Pesa nyingi labda mlikuwa mnategemea by then.
By then ilikuwa nyingi. Kwa sababu Muhindi unapoenda kupelekea album anakupa labda milioni 15 au milioni 10.
Okay.
Kwa kipindi hicho milioni 10 ai nyingi sana.
Ilikuwa ni hela nyingi. Lakini kwenye shows huku mlikuwa mnaumizwa sana huku.
Kwenye shows kwenye shows tunaumizwa, tunapewa 500,000, 200,000, 300,000.
Tofauti na sasa hivi. Yeah. Yeah.
Ndio maana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpaka leo, mpaka sasa hivi penye pesa bado nipo na nafanya vizuri.
Tofauti na sasa. Bado upo.
Hilo nalishukuru sana.
Muziki sasa hivi umehamia kwenye digital platforms, na moja kati ya platforms ambazo ziko wazi kwa Tanzania ni YouTube, ndizo ambazo pengine watu wengi wanatazama sana huko. Yes, zipo platform nyingine ambazo watu wanaingiza mkwanja, lakini YouTube sana kila mmoja ana, hata namba za YouTube huwa ni namba ambazo watu wengi wanajivunia.
Ndio.
Wewe sijaona kama unajivuna sana na numbers za YouTube. Kwa nini? Numbers namaanisha zile views, subscribers. Haujaweka nguvu kubwa sana huko. Kwa nini?
Nimeweka sasa hivi, kama sasa hivi nimeweka na nimeweka mpaka kwenye akaunti yangu kuomba kwamba nahitaji watu waende kusubscribe kwenye akaunti yangu.
Okay. Lakini sasa hivi pia
Na nimeona faida yake kwa sababu hapa katikati nilikuwa na post post na nini vitu vingi YouTube na nimepata hela nyingi sana.
umepata hela.
Kwa hiyo
Kwa hiyo imebidi uongeze nguvu huko ambako unapata pesa.
sasa hivi naongeza nguvu sana huko.
Lakini pia mmefungua YouTube account nyingine ya Misifas Music. Hiyo ni account mpya kabisa na bado ni changa kabisa. Tutegemee nini kwenye hiyo account mpya ya Misifas Music? Kutakuwa na content za Dully Sykes huko au ni za hawa wasanii wapya ambao unawasign?
Sitakuwepo, kuna ngoma za Misifas baadaye, Misifas Music featuring labda Jux.
Okay.
Basi ngoma inakaa kule.
Okay. Lakini zile za msanii mmoja mmoja
Kila mtu anakuwa na akaunti yake.
atakuwa na account yake. Ni kwa nini umeanza na wasanii wa mbali na badala ya kuanza labda na familia yako ambao wanafanya muziki pia, watoto wako?
Kama nani? Watoto wangu mimi, watoto wangu sana wanasoma bado, bado wanasoma.
Yes, umesema wanafanya muziki, bado wanasoma.
Lakini nitawachukua.
Utakuja tutegemee labda siku za mbeleni kwa ataingia pia Misifas Music.
Za mbeleni.
Una mahusiano gani na Wakongo? Nikaa najiuliza labda au wewe tu ni mpenzi ya muziki ya dance.
Kwanza kabisa mamangu mimi ni Mkongo.
Mamangu ni Mkusu Mbembe. Ni Mkongo. Na pia wale ni wajomba zangu kama Pablo Masai.
Pablo CP Academy.
Ye noko na ngai ya solo.
Ndeko na yo.
No, ndeko na ngai. Ye Mukusu Mubembe. Ye noko. Noko na ngai.
Unajua Wabembe ni kati ya makabila pale Kongo ambayo yana power, yana nguvu na watu wengi ambao wana hela wanatokea pia kabila ya Wabembe.
Okay.
Hiyo ndio kinang'aa.
Ndo wajomba zake sasa Dully Sykes hao.
Ngai ndeko na yo.
Dully Sykes. Na unaona sana huko kwenye Cadencier.
Okay.
Pengine siku moja tuone hata collab na kina Pablo
Okay.
Sawa, tutafanya.
na ndugu zako.
Kweli wale ni wajomba zangu.
Prince Dully Sykes, najua tayari ngoma hii hapa Naanzaje imeshalia sana kupitia mawimbi ya Times FM, lakini tunaomba kwa sababu tumekupata leo hapa to introduce rasmi kabisa kupitia zege la Times FM.
Yeah. Okay, mimi naitwa Prince Dully Sykes, brother man. Ngoma yangu yanaanzaje nimemshirikisha Maua Sama. Naomba sasa hivi kwenye zege ya Times FM ipate kulia ili ipenye kwenye masikio ya wapenzi wa mziki wangu waliopo sehemu mbalimbali.
Imeshalia sana kupitia Times FM, najua tayari unaijua, lakini kwa sababu tuko na Prince Dully Sykes hapa, video tayari
Tayari ile video sehemu imefanyika kwa nani?
imefanyikia wapi ile? Naona unyamwezi mwingi sana kama yani, kwanza imefanyia wapi? Na kama
Tumefanyia Coco Beach na Slipway tu pale. Ni sehemu ambazo zinajulikana.
okay,
Ila tumetafuta engo fulani hivi hawezi kujua.
ambayo mtu hawezi kujua. Yeah, sure.
Yes.
Sio
Sema hiyo kukutesa, kukupiga, kukunyanyasa, kukuchiti naanzaje?
yeah.
Hii itapelekea wimbo kupendwa zaidi na idadi kubwa ya wanawake.
Yeah, wanawake ndio of course hata hivyo ndio ambao wanauomba zaidi. Na mziki wako
Na mziki wangu ni kwa ajili ya watu.
yes, ni kwa sababu ya watoto wa kike. Yeah.
Kuwabembeleza.
No, mashabiki wangu wengi 80% ni wanawake.
Ni wanawake.
Na ukiona unafanya kitu wanapenda zaidi wanawake, ushatoboa.
Kwa nini unajiita The Bachelor?
Sijaoa mimi sasa. Kwa nini nijifanye au ni nijite? Sijaoa. Ndoa zina matatizo. Ndoa kuna wengine wameolewa, wameoa, wanatamani wawe kama mimi. Wanatamani wawe kama mimi.
Kutokana na yale ambayo wanayapitia.
Maisha ya ndoa ni magumu sana.
Dully, nani amefanya production ya hii ngoma?
Production hiyo amefanya mtu mmoja anaitwa Kabu.
Okay.
Kabu, lakini tumeingiza vocal kwa Aba.
Okay.
Aba ndo amefanya mixing pamoja na vocal.
Okay. Sasa inasemekana kwamba kuna jamaa anaitwa Sabau, yeye ndo alikuwa mmiliki wa hii beat mwanzoni kabisa, na anasema kwamba amewahi kukupigia kukuambia baada tu ya kutoa hii ngoma yeye anaanzaje.
Kwa nini yeye sijaanza kuitoa kama ilikuwa ni ya kwake?
Yeye alikuwa bado mipango yake bado anaendelea kuiset.
Basi kwa nini asingemalizana na producer wake? Mimi nimetumiwa na producer tu na sikurekodi kwa producer. Unajua, alafu watoto wengi sana wanapendaga wafanye kazi watoke. Wasiwe hivi ngoma ikitoka tu wanaanza nini, wanataka kutokea kwenye migongo ya watu.
Wanaibuka.
Fanyeni kazi vijana, msione tunakuwa mastaa, tunakuwa tuna hit kila siku, tuna ngoma kali, mkafikiria labda sisi tunafanya kazi kubwa sana. Fanyeni kazi, mtoke na nyinyi we mastaa kama sisi. Msitegemee sisi tumetoa ngoma, mara sijui Diamond katoa ngoma, huyu anasema Diamond kamuiga. Mara sijui msiseme hivyo vitu, mara Alikiba kafanya hivi eti Alikiba kaiba. Acheni hivyo vitu. Fanyeni kazi. Wasanii wengi wadogo wadogo wanatamani, wameshindwa kupanda, sasa wanataka kutumia migongo ya watu. We hiyo kesi ya wewe na producer wako, malizana na producer wako. Wasiwe hivi hawa vijana bwana.
Baba amekuwa mkali sana leo.
Unajua kitu kimoya, hata hao wasanii wanaosemea wanaamini kwamba kupitia njia hizo makiki ndio ambazo
Ndio ambao zinaweza zikawafanya zikawaboost basi.
Ndio ataweza kuwatoa, lakini sio kweli.
zinasogeza.
Wao wajitahidi wafanye mziki. Wajitahidi wafanye mziki mzuri, watoe ngoma kali.
Sasa huyu Sabau anasema kwamba yeye pia anytime ataachia ngoma yake.
Achie tu.
Utachukua hatua yoyote au na
Siwezi kuchukua hatua yoyote. Siwezi, kwa sababu wewe unajui kama kuna rhythm.
Yeah.
Hujaona Jamaica biti moja inatumika na watu 20.
Yes.
Atoe tu. Atoe hata sasa hivi.
Cha mwisho, Prince Dully Sykes, kwa fans wako na fans wa muziki kwa ujumla.
Nilikuwa hata nani ya kwangu ile. Nikakumbuka kitu moya. Sio kwamba sikupendi, we bado mdogo sana. Sikia baby candy, Mimi nakupenda sana, sivi nini nini nini, ende kwanza kasome, nataka kuwa kwanza, kikombe kukivunja. Bana, nilienda Dodoma nikakutana na demo anaitwa Kendi. Akasema mimi ndo Kendi wa Dully Sykes. Aliniahidi atanioa. Ndio anasubiri ndoa. Mipango imeishia wapi mzee?
Kendi namjua lakini sio Kendi huyo bwana. Mimi sijamuimba huyo Kendi huyo.
Anasema mimi ndo Kendi wa Dully, yuko Dodoma.
Yule jina lake sio Kendi.
Ah, yule unamjua?
Namjua Kendi, sio kama simjui. Namjua Kendi lakini sikumwimba huyo.
Hakuwa yeye bana.
Hakuwa msichana niliyomwimba anaitwa Fatma. Yeye mwenyewe alikuwa anajiita AKA yake. Anajiita Baby Candy.
Okay. Sawa bana, cha mwisho Dully Sykes.
Nimefurahi mmenipa nafasi ya kuja hapa kutambulisha ngoma yangu mpya. Nawashukuru sana na naomba msiache kuipiga, ipigeni kila saa.